Breaking the Curse. Ujumbe wa leo, nilipoomba Mungu na nikamsikiza, aliniambia watu wangu wamefungwa kwa sababu hata kile wanaita laana sio laana. Unajua wakati mwingine watu wanachanganyikiwa ama wanashindwa kufahamu tofauti ya dhambi na laana. Dhambi ndio ikiendelea inazaa laana. Dhambi mtu akianza kufanya dhambi, kitu ya kwanza hauwezi ukajua kama mtu amefanya dhambi, yeye mwenyewe ndiye anajuanga nimefanya dhambi, hii ni dhambi tu nimefanya. For example, leo tulikuwa na uimbaji hapa, si walikuwa sawa? Si walikuwa smart? Na kama kuna mtu hakulala kwake, alilala kwa jirani ambayo sio bibi yake ama bwana yake, tutajua? Huwezi jua. Kwa sababu gani? Dhambi ukifanya wewe mwenyewe ndio unajua umefanya dhambi. Na hapo sasa ndio kuna tofauti ya laana na dhambi. Watu wengine tukisema mambo ya kuvunja laana, sasa tunaanza kufikiria mambo ya dhambi. Ni nini hiyo nilifanya? Ni nini walifanya? Sasa tuko mbele ya hapo. Laana vile inafanya, kama vile tumesema dhambi inakuwa yako. For example, saa hii mimi nikifanya dhambi, mimi mwenyewe ndio sitaenda mbinguni, lakini mke wangu na watoto wangu wataenda mbinguni. Lakini saa hii nikilaaniwa, mimi na nyumba yangu tumelaaniwa. Na sasa hiyo inamaanisha hivi, nikifanya dhambi saa hii, wacha nitumie kwa njia rahisi, nisiingie deep sana, niseme hivi, saa hii nikienda niibe, hiyo ni dhambi. Mke wangu hatajua kama niliiba, watoto wangu hatajua kama niliiba. Sasa siku ya hukumu ikifika, mimi sitaingia mbinguni. Lakini nikienda niue mtu, ile damu yake, kwa sababu nimelaaniwa, itakuja itapata watoto wangu, watoto watoto wangu, na kuendelea mbele zaidi ya miaka 300. Sasa mpaka hapo tunaelewana. Kwa hivyo sasa ile mambo sana sana tunafanyanga tukiitwa altar call hapa, watu wengi wanakujanga kutubu dhambi. Lakini sasa leo mimi nimekuja kupambana na mnyama huyu anaitwa laana. Kwa sababu laana ndiyo imefanya watu waishi kwa umasikini. Laana ndiyo inafanya watu waishi kwa uoga. Kwa sababu gani? Laana inaonyesha dalili. Tumesema kitu ya kwanza, dhambi hauwezi ukajua kama mtu amefanya dhambi. Lakini mtu akiwa na laana tutaona dalili. Ni topic mrefu, inataka kama wiki moja, lakini mali nitaachia basi ataendelea. Laana ikiingia kwako tutaijua kwa sababu ya matendo yale tutaona. Sunday tuliambiwa nini? Hii upepo tunasikianga huwezi ukaiona na macho, lakini unaweza ona vile inatingisa miti. Unajua upepo imepitia hapo. Hivyo ndivyo laana ilivyo. Ikipitia kwa maisha ya mtu kuna dalili tutaanza kuona.
Naye tumesema mama wake laana ni nani? Ni dhambi. Dhambi unafanya kwa kujificha. Inaendelea vile umejificha, inafika mahali ambapo unafanya uamuzi. Yesu akasema, ule anasema ambayo sio mwenye dhambi, huyo ni muongo na ukweli haumo ndani yake. Dhambi wakati mwingine unaweza jikuta umefanya dhambi, lakini laana ni kuchagua, unachagua uingie kwa laana ama ukatae kuingia kwa laana. Kwa sababu gani? Dhambi hakuna mambo ya kupanga. Dhambi unajikuta tu saa zingine umeingia. Unajua kuna mtu mmoja, kijana mmoja nilikuwa nimeajiri, akaniibia pesa. Na wakati nilienda nikampata, nikamuuliza ni kwa nini sasa wewe unaniibia? Unajua aliniambia nini? Nilisahau nikaeka pesa mfuko ile siwekangi. Kwa hivyo sasa wakati mwingine unaweza kuta mtu amefanya kitendo hata hakuwa amepanga kutenda, amejikuta tu. Unajua ukitukana ni dhambi. Na wakati mwingine unaweza jikuta umetukana. Lakini kitendo cha laana ni kitendo ya kupanga. Ni nini inasukuma mtu afanye aingie kwa laana? Kuna mambo kama matatu. Kitu ya kwanza, ukiwa greed ama ukiwa mkorofi, ukiwa mtu wa tamaa, utajikuta kwa laana. Kwa hivyo point number 1, ukiwa greed, jua uko hatarini. Point number 2, mtu ambaye ako na wivu, a jealous man or a jealous woman. Kitu ya tatu, mtu wa hasira. Kuna watu wanakasirika, na mtu akikasirika anaweza fanya jambo mbaya sana. Kuna story moja ningependa tuangalie katika Biblia. Hebu tufungue kitabu ya 2 Samuel 11 14 17. 2 Samuel 11 14 to 17. Nataka tuone story ya mfalme moja alikuwa anaitwa King David. Nikirudi nyuma kidogo, kabla hapo tufike 11, neno la Mungu lilikuwa linaniambia kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Daudi. Mfalme huyu alikuwa anaongozwa na roho ya tamaa. Alikuwa anaongozwa na roho ya tamaa. Na siku moja akawa anatembea kwa nyumba yake. Unajua yeye alikuwa mfalme, na kwa nyumba yake saa hii tunaweza sema ni kama sasa unajenga nyumba na ni nyumba ya ghorofa. Kwa hivyo wewe ukiwa juu unaweza angalia watu wale wako chini. Sasa yeye akiwa pale kwa nyumba yake juu, akaona mama moja, mke wa sonja yake alikuwa anaitwa Uria. Alikuwa anaoga. Kwa sababu ya kusukumwa na tamaa, na alikuwa na mamlaka, akatumana akasema, niende niletewe ule mke. Alisema niende niletewe ule msichana. Mfanyikazi wake akakuja akamwambia, ule sio msichana, ni bibi wa mfanyikazi yako anaitwa Uria.
Akasema nimesema aletwe. Wewe mfalme akikutuma si utafanya? Akakimbia. Mara ya kwanza wakati nilisikia hii story ya Daudi, kwanza nilikuwa nimechukia sana huyu mwanamke. Nikasema na yeye mbona alienda kuogea nje mpaka mfalme amuone anguke? Ni kwa nini yeye anaenda kuoga ovyo ovyo tu? Lakini nikakuja kujua wakati huo hiyo ndiyo ilikuwa desturi. As far as uko kwako unaesha jisafisha, unaesha oga ukiwa pale nje. Sasa makosa ni huyu anaenda kuchungulia kwa wenyewe. Sasa nikauliza ni kwa nini sasa? Oh, nikaanza sasa kuelewa. Mungu akaanza kunikumbusha. Sisi tukiwa watoto tulikuwa tunaoga usiku. Kwa sababu gani? Hakukuwa na hizi mnaita sijui bathroom, hakuna kitu kama hiyo. Wale wasichana wakubwa peke yao ndio walikuwa nakubaliwa kuogea kwa kitchen. Na unajua ukiogea kwa kitchen itakuwa maji maji. Kwa hivyo hamwezi mkaogea nyinyi wote hapo. Sasa sisi tulikuwa tunaoga nje usiku. Sasa juu kama mimi sikuwa napenda sana mambo ya maji. Nilikuwa najimwagia kichwa tu. Unajua ni usiku hakuna mtu anakuona. Sasa nikajua oh, hii kumbe ilikuwa desturi. Kwa hivyo huyu mama hakuna makosa alikuwa amefanya. Makosa iko hapa kwa mfalme kuenda kufanya kazi ambayo atakikani afanye. I think ndio sababu alifika mahali akasema naweka agano na macho yangu nisiende nikiangalia angalia. Kwa sababu hiyo macho ilimweka hasara. Wakati alitamani, kitu ya kwanza alifanya dhambi. Alifanya dhambi kwa sababu gani? Alienda akachukua ule mwanamke na akalala na yeye. Hiyo kitu ya kwanza, hiyo ni dhambi. Sasa wakati alifanya ile dhambi, akajaribu kuifunika. Sijui leo ni watu wangapi wamejaribu kufunika dhambi. Akajaribu kufunika ile dhambi ndiye isijulikane kuna kitu amefanya. Sasa akasema vile nitafanya, kwa sababu kuna kitendo nimefanya na kuna kafununu nimesikia. Kuna mambo labda iliharibika mahali. Sasa nitaita bwana yake. Akikuja, akilala kwake, si mtoto ni wake. Sasa akajipanga akajua sasa vile nitafanya, nitamchukua nimwambie aende alale kwake, na sasa mimi nitakuwa nimejiondoa. Naye huyu sonja Uria alikuwa mtu, alikuwa mtiifu sana. Alikuwa anapenda kazi yake sana sana. Alipoambiwa alale, jamaa naye analala kwa ngeti. Hataki kuenda kwake na amepewa ruhusa. Sasa mfalme akasumbuka akili. Sasa nitafanya nini? Sasa akafanya uamuzi. Tulisema laana inaletwa na nini? Na kufanya uamuzi wa kutenda ubaya. Sasa akaamua bila nitafanya, kwa sababu huyu mtu nimemjaribu mara mbili. Hata alifika mahali akasema akuje kwake, akamtengenezea pombe alewe aone kama ataenda kwake. Jamaa akakuja akakunywa pombe ya mfalme. Unajua pombe ya mfalme sio mseso, ina chaguo yangu ile the best. Akakunywa akakunywa, akaambiwa sasa mshindikize aende sasa kwake. Naye mfalme hakujua huyu sonja hajazoea pombe aina hii. Kwa ile pombe ilienda ikamshinda ikamwangusha. Akashindwa kuingia kwake. Asubuhi akaambiwa jamaa alilemewa, amelala pale tu. Mfalme akasema huyu lazima akufe. Kwa sababu gani? Sitaki aibu. Mimi ni mtu mkubwa. Mimi ni kiongozi wa wana wa Israeli. Sitaki aibu.
Kwa hivyo kama sitaki aibu, lazima huyu mtu afanye nini? Lazima huyu mtu afe. Akapanga. Alipopanga, sasa hapo ndio tumefikia. Akapanga sasa vile huyu Uria atauawa. Biblia inasema hivi: In the morning, David wrote a letter to Joab and set it with Uriah. In the letter, he wrote, "Put Uriah in front of line where fight is the fiercest. Then pull back and leave him exposed so that he sure be killed." Tuendelee kidogo. So Joab, holding the city under siege, put Uriah in a place where he knew there were fierce enemy fighters. When the city defenders came out to fight Joab, some of David's soldiers were killed, including Uriah the Hittite. David alipanga, na kusema kweli kile alipanga kilifanyika. Alipanga huyu mtu lazima afe. David alikuwa na ujuzi, alikuwa anajua mtu huyu Uria akisetiwa mahali vita iko kali. Najua mbeleni vile vita ilikuwa inafanywa, watu wakienda kufight ilikuwa inawekwa ngurufu kama tano. Kuna ngurufu ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu watu walikuwa wanapigana wakionana. Sasa ile ngurufu ya kwanza ikimalizwa, unaleta ngurufu ya pili, unaleta ya tatu. Ikifikia ya mwisho, either muwe mmeshinda vita ama mmeshindwa. Sasa Daudi alijua huyu, hiyo mtego nimemwekea, hawezi ruka. Na kweli hakuruka. Lakini wacha tuendelee kuona vile naye mambo ilifanyika. Alipomalizana na Uria na akauawa na akachukua bibi yake, kuna mambo iliendelea kumwandama. Aliingia sasa kwa laana. Ukiendelea kusoma story yake, utasikia ilifika mahali na yeye akanyang'anywa bibi yake na mtoto wake. Nafikiri ni aibu aina gani hiyo? Yaani imefika mahali mtoto wako anakunyang'anya bibi kwa sababu ni laana. Sasa wewe leo, sijui hiyo ni nini hiyo ulikuwa unataka kufunika. Kule kwetu, story ya ukweli, kuna mama moja alikuwa anataka kufunika aibu ya msichana wake. Msichana wake alikuwa form 3. Alikuwa msichana mwerevu sana. Na sasa msichana akaenda kufanya michezo ya watoto. Kuna michezo ingine tunakanya watoto, tunawaambia waacheni mchezo. Alicheza akaanguka na mgongo. Na alipoanguka na mgongo, mambo ikaharibika. Mambo ilipoharibika, akakuja akaambia mama yake, "Unajua, mimi sisikii kukula mayai. Mimi kwanza hiyo mboga hiyo sitaki hata kusikia kitunguu." Sasa ni nini? Ni nini mama? Nitakupeleka hospitali gani? Hata mimi sijui. Sasa mama akaanza kushughulika. Of course, unajua mtoto akianza kucomplain, unaanza kushughulika. Wakati alianza kushughulika, akampeleka hospitali. Akaambiwa, "Oh, wewe ndio mama ya fulani na fulani. Tumemwangalia, tumempima, hana shida hata moja. Ni kubarikiwa tu amebarikiwa." Sasa mama akastuka, amebarikiwa na nini? Akaambiwa, kuna kitu tunaona. Hajakaa sana, Ako na miezi kama 2. Mama akasema hapana, mimi ndio chiarendi kwa kanisa yetu. Hii aibu siwezi nikavumilia. Sasa dhambi kwanza ilifanyika kwa sababu mtoto alienda kuingilia mambo ya kujua wanaume kabla ya wakati. Sasa mama naye amekuja, sasa anapanga. Kile anapanga, anapanga laana. Akasema hapana, akaanza sasa kuseek advice. Sasa ni wapi? Ni hospitali gani naweza mpeleka? Akaenda labda kwa mtu mmoja. Siku hapo, lakini ni vile nafikiria. Huyo mtu akamwambia kuna daktari fulani najua, lakini mtu wa fulani na fulani, mtoto wa fulani na fulani alipelekwa na akakufa. Huyo tuachane naye. Wakaangalia mwingine, wakapata the best doctor. Nakuambia ako kwa mtoto vile kalitolewa hapo, hata akakuamini. Kamtoto kakatolewa nje. Kamsichana kakarudi shule. Kakaendelea na maisha. Kakasoma. Wacha nikuambie, akapita. Akaingia university. Akatoka na first class honor. Akapata the best job, akapata kazi mzuri sana. Ikafika wakati sasa, najua kama mtu ni msomi, baba yake mama yake walikuwa na mali. Wewe unafikiria hiyo harusi ilikuwaje? Hiyo harusi ilikuwa kubwa. Ikafanywa, watu wakaimba wakakula. Sasa kutoka hapo watu wakaachana. Kutoka hapo sasa ni kungojea. Tunajua watu wakifanya harusi, wakimaliza harusi, wale uliitia mchele lazima wataanza kungoje. Kungoje. Aya, si ni wao uliwaita? Wewe ndio uliwaita. Sasa kama uliwaita, wanaanza kufanya nini? Kungojea. Wanaanza kungojea kuona matunda. Wakangojea. Hii mti ni haina matunda hii. Last week, but ni last week tulikuwa tunafundisha mambo ya matunda hapa. Sasa wakangojea. Wakangojea. Hapana. Sasa wakaanza kutafuta sasa mashauri sasa kwa mahospitali, kwa watumishi wa Mungu. Mtu anakuja anakupatia mpaka condition. Mchungaji kama huyu anaambia we omba mzuri. Kama ni pesa, pesa iko hapa. Mchungaji anaomba analia, lakini hakuna kitu. Pesa iko lakini matunda haku. Wakangojea. Sasa vile waliendelea, daktari moja akiwa amemfanyia matesti yote, amemwangalia kila kitu, mapicha imepigwa, daktari akastuka. Akamuuliza, kwani mimi ndio nilichukua rekodi yako mbaya ama namna gani? Wewe uliniambia hauna mtoto, na kulingana na rekodi inaonekana ulikuwa na mtoto. Sasa akaanza kukumbuka. Akamwambia hapana. Huyo akamwambia sasa hapa tunahitaji tufanye uchunguzi zaidi tujue ni nini. Vile waliendelea kufanya uchunguzi, walikuja kujua huyu msichana wakati alikuwa anatoa mimba, anafanya abortion, kuna sehemu yake moja iliharibika. Aliharibu nyumba ya mtoto. Na wakati aliharibu nyumba ya mtoto, hakuna uwezekano tena wa kupata mtoto. Sasa daktari bila aliona hivyo akamuogopa. Unajua daktari wanaogopa. Kuna vile utaenda kuambia mtu mambo yake akupiga kofi mbaya sana. Akumtuma the next room. Akawaambia, si mko na bwana yako? Endeni hiyo room nyingine. Wakaenda. Walipoenda wakakutana na mtu anaongea peke yake. Sijui kama umeienda kwa karoom kama wale wameifanyiwa hii test ya ukimwi wanajua. Unaendanga unakuta unaingia kwa karoom. Mtu anaanza Kujiongelesha hata hajakupatia nafasi ya kuongea. Unajua hii ni mambo inafanyika, mambo mengine ni ya Mungu, anakupea mambo mengi sana. Hata tumeona, lakini sasa ile kitu mtu anafanyanga ikifika hapa unaweza ndafuti kama mtoto, na sana sana vile tunafanyanga, unatafuta kale kandogo kabisa, kale akajui mama yake. Sasa hii akasikia, ala, hii story imegeuka. Ni nini? Kwani ni nini? Akaambiwa sasa mahali huko sasa, hiyo ndio njia tu peke yake ile imebaki. Msichana alilia. Na wale watoto wako shule, kwanza leo ni mzuri mko hapa. Kama mama yako atakuja kuambia utende kitendo kama hiyo, usijaribu. Ni afadhali uwe na mtoto kuliko kukuja kulia baadaye. Masomo tunasoma hata tukiwa wazee, hata mimi sasa niko shule nasoma. Kwa hivyo, lakini kuna kitu hauwezi ukapata. Kama umeharibu maisha yako, maisha yako itakuwa bure. Sasa ule mzazi yeye alifunika aibu. Lakini wakati laana iliingia, tulianza kuona dalili. Tukaanza kuona hatuoni matunda. Hiyo sasa ni dalili. Tukaanza kuona haya, kuna kitu haiendi mzuri. Kwa hivyo hiyo sasa mama aliishi maisha ya kulia. Na wewe siku ya leo, sijui mtoto wako ulimfanya nini. Sijui kama wako ako kwa hii group ya huyo mtoto alikuwa wa kwetu. Sijui ni aibu gani umeficha. Sijui ni nini ulifanya hii kitu kila mara mchungaji akisimama akisema dhambi ya siri, unaanza kubabaika. Uliza mtu kama ako na dhambi ya siri. Unajua Biblia inasemanga dhambi ya siri ni roho tu inajuanga. Lakini wacha nikwambie siku ya leo, usikubali utoke kwa dhambi uingie kwa laana. Kama huyu mama angekuwa mwerevu, angefanya hivi, angekuja atubu, apeleke hata mtoto kanisani, aseme huyu mtoto wangu amefanya dhambi. Bila unamuona si ati amenona, wako wawili. Kwa hivyo mchungaji, mubariki wakati wa kuachana na mtoto akikuja duniani akuje sawa sawa. Na unaitwa mama na wewe ni mtoto wa 16 years. Uvumilia hii aibu kuliko ukimbia aibu upatwe na laana. Kitu ingine inayofanya watu waingie kwa laana. Najua nilisema ni mzuri kwanza nifundishe kidogo kabla tukuje tujue jinsi ya kuvunja laana. Kwa sababu hakuna haja nikwambie tuvunje na ni kitu ujue ni nini unavunja. Saa hii nikikwambia kuna kitu navunja, mtaanza kuangalia kama niko na kijiti ama ni nini navunja. Lakini ningekuwa nimeshika kijiti hivi kwa mkono, mungesema hiyo kijiti ndiyo anataka kufanya nini? Kuvunja. Sasa na mimi nataka kwanza uelewe na ujue. Nataka uelewe ujue tukiingia kuvunja, kwa sababu leo kama kuna mtu ako na laana leo atatoka hapa akiwa sawa. Nilimwambia, nilienda na nikafunuliwa mambo ya mtu. Kwa hivyo hata leo najua nitafunuliwa mambo ya mtu fulani hapa. Dhambi ya kupanga. Kabla sijamalizia hiyo, wacha ningaigie kidogo. Kabla sijaenda mbali, kuna dhambi ambayo ni ya kupanga. Hii dhambi ya kupanga, kuna mtu anaweza kuwa baba yake amemuachia shamba. Najua kuna wazee wengine wanakuanga wazuri sana.
Sasa anakuangalia. Kama mimi nilikuwa nimeachiwa title deed ya kwetu. Baba yangu akasema, wewe nikiangalia hao wengine wote, wewe ndio unaona kama huwezi uza shamba. Shika hii, enda weka. Although ilifika mahali tukawanya na sasa mtu akawa na yake. Sasa wakati umeachiwa ile shamba, na wewe sasa unachukua nafasi ya kupanga kufanya uovu. Unasema sasa, si aniliachia, si alikufa. Hao watu wengine wote unawatoa nje. Watu wanakuja wanakulilia, "Huyu ni ndugu yako, huyu ni dada yako, mbona unawafukuza?" Akasema ni mali yangu. Unasema ni mali yangu. Ulienda ukapanga. Ulienda ukafanya uamuzi. Ukafanya dhambi. Kitu ya kwanza kudanganya, shamba ni yako na ilikuwa ya baba yako. Halafu ukaingia kwa kipindi ingine sasa ya kuingia kwa laana. Kwa sababu wakati ulifukuza wale watu, wanakuwa wakikulaani. Wanakuwa wakikulaani siku baada ya ingine. Wakisema, "Wewe ulitufukuza kwa shamba ya baba yetu, na wewe hutakuwa sawa. Watoto wako hawatakuwa sawa." Kwa hivyo sasa tumeanza kuona dalili. Tunauliza, na huyu mtoto na vile amesoma, mbona hakuna kitu anaweza fanya? Hata ile shamba alikuwa amepatiwa na baba yake, ameuzaa yote. Yeye amefanana na wale hawakuwa, wale walifukuzwa. Saa hii wamefanana wote. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ulikubalia, ulienda na ukaketi, na ukapanga, na ukasema, "Sasa mimi hapa, hii lazima nitanyang'anya ndugu na dada zangu." Kuna watu wengine, mtu anaenda, mzee anakuja, anakuangalia kwa kijiji, anaona wewe ni mtu mzuri, mtu ako na pesa, mtu mwaminifu. Anakuja anakuambia, "Tafadhali, ninunulie hii shamba eka 1 niweze kuenda hospitali." Unamuuliza, "Uko na eka ngapi?" "Niko na 10." "Oh, that's good. Uko na 10?" Unamchukua, unampeleka kwa lawyer. Unaongea na lawyer, unamwambia, "Hii barua andika ile Kiingereza kigumu kabisa. Hata mzee akijaribu kusoma hataelewa." Mzee anajua anauza eka 1 na alipewa pesa eka 1, lakini pale chini amesign eka 10. Na wewe sasa unaanza kuambia marafiki zako, "Hey, vile nimebarikiwa, nimepata kashamba eka 10 mahali. Hey, Mungu amenionekania." Ngoja, kuna kitu inakungojea. Sasa wakati umefanya hivyo, juu ule mzee, kuna watoto wameanza kuerevuka kidogo, unaona hii siri inaweza kuja kujulikana. Sasa unapanga. Sasa unapanga, unapanga laana sasa. Unapanga sasa vile utaua huyu mzee. Kwa sababu ukiua huyu mzee, mambo yote imeisha. Kamzee kanakuja, unasikia ati mzee alikuwa anatoka kwa duka akiwa anaelekea nyumbani, alisukuliwa na watu wanajiita ma CID, akaambiwa, "Wewe ni mwizi," akawekwa kwa gari. Mzee akapotea, akapotea. Mara ya mwisho alionekana kama amekufa. Wewe mwenyewe, ule ambaye amefanya hiyo kitendo, ndio utakuwa wa kwanza kutoa mchango mkubwa sana. Si wanakujua na wewe sasa ni kama wa familia, wewe uko karibu na wao sana juu wamekuuzia eka 1. Kwa hivyo sasa si watakuambia mzee ameenda? Si utakuja mpaka unalipa watu wa kukusaidia kulia? Mtu anatafuta marafiki, si matajiri hawaendangi peke yao. Unaona wakienda peke yao? Lazima uwe na mtu kando kando hapa. Wale saa zingine kuna mahali inafika waambiwe walie. Wanalia sawa sawa. Si wanalipwa? Sasa, wakati umefanya hiyo mambo yote, Mungu tu anakuangalia. Anasema, "Laana, laana imeingia."
Utachukua ile shamba ndio, lakini ile shamba itakuwa kama mwiba kwako. Ile damu ya mzee itakuwa kila siku inasema inataka kulipiziwa haki. Kwa hivyo sasa, wewe si ulichukua shamba kwa sababu ya watoto wako wakae mzuri? Watoto nao wanakugeuka. Sijui kama mmewahi ona mtu amegeukwa na watoto. Kugeuka na watoto ni kusema nini? Mtoto akiwa mdogo, si anakuanga akichapwa na mzazi? "We mbona hukuli? Wewe kwanza mbona ulichelewa? Tulisema mwisho wa kuingia hapa ni saa 12. Leo mbona umechelewa?" Unachukua kiboko unamwekelea. Sasa inafika mahali unageukwa. Unakuta mzee ndiye anachapwa na watoto. Wanamuuliza, "Wewe umetoka wapi saa hii ukiwa mlevi?" Wanampeleka, wanamwekelea mzuri. Analia kama vile watoto walikuwa wanalia. Hiyo ni baraka? Hii laana yeye mwenyewe ndiye alijiletea. Kuna laana zile tunasemanga labda zilikuwa za wazazi. Hizi nazo saa zingine hata sio hizo zinatusumbua saa hii. Wacha nimwambie ukweli. Ile matendo wewe saa hii umefanya ndio inakusukuma hata kuliko ile laana ambayo ilikuwa imekufuata huko mbeleni. Na ndio sababu siku ya leo tulisema lazima tutavunja laana, mahali ilikuwa imefika isiendelee tena. Kama ilikuwa ya wazazi, kama ilikuwa ya kina nyanya, ilikuwa ya kina shosho, kama ilikuwa ya baba yako, kama ni yako mwenyewe, siku ya leo tunataka ifike mwisho. Laana, tulisema laana inaweza ingia kwa sababu ya kuwa na wivu. Ukisoma katika kitabu cha Numbers, kuanzia mstari wa Numbers 12, kuanzia mstari wa kwanza kwenda 15, tunaona habari ya mwanamke alikuwa anaitwa Miriam. Miriam alikuwa dadake Aaron. Miriam alikuwa mkubwa sana, alikuwa anakaa karibu na Musa. Na sasa ikafika mahali akaanza kuwa na wivu kwa sababu Musa alioa mwanamke. Na vile kwa sababu Musa alioa mwanamke, huyu sasa Miriam wakapanga na ndugu yake Aaron wamshambulie mtumishi wa Mungu. Kule kupanga ilifanya Mungu akakasirika. Mungu akakasirika na akakuja akamlaani Miriam na ugonjwa wa ukoma ukampata. Kwa hivyo na wewe siku ya leo, huenda unasumbuka ama unasikia mbaya. Sijui wakati mchungaji wetu alikuwa anaoa, lakini labda uko hapa na wewe ndiye alikuwa anapenda mbeleni. Kwa bahati mbaya ama bahati mzuri, ukarukwa na akaoa mwenye alioa. Wakati utaanza kumshambulia, wakati utaanza kumuongea, umejifungulia mlango wa laana. Na sio mchungaji peke yake, mtu yote ambaye amepakwa mafuta, ukianza kumshambulia, kuna laana, tunasemanga laana ya madhabahu. Kwa hivyo wakati mwingine tukiwa kama hapa, unafaa ujichunge sana.
Inaweza kuwa kuna mambo fulani unaona ikupeleke mzuri, lakini kuliko kufanya kila siku ibada ikiisha kunakuwa na two groups ya watu. Aka group leo kanaongea mzee fulani, huyo mzee natakanga kujionyesha sana. Hii inaongea Pastor Paul, kwanza mjui mzuri, kuja nikuambie kuna kitu kingine yake hujui. Unamsambulia kabisa kabisa kabisa, unajifungulia mlango wa laana. Kwa hivyo usikubali wivu ukupeleke kwa laana. Kuna mtu anaweza kuwa wamepakana na jirani yake kwa kazi. Wakati mwingine unaona anauza kuliko wewe. Halafu roho mbaya, roho chafu, roho ya wivu inaanza kukuingia. Unaanza kusema, hii mbona huyu anafanya hivi, mbona huyu anafanya hivi? Unaanza kumpangia. Unasema, bila nitafanya huyu, nita make sure kwa hii nduka yake ameondoka. Na mara ya kwanza, unateremka Machakos kule chini, unaenda unapatiwa tu kamote. Ukipatiwa kamote, kanakuja kanakataa kufanya kazi. Unaenda unasema, mimi nilijaribu hakuondoka. Sasa unatumwa Kitui. Naambia ukienda Kitui, hiyo lazima ataondoka. Ya Kitui inakataa. Unaenda sasa, unaenda Mombasa. Ya Mombasa nayo inakataa. Sasa unafanya uamuzi mwingine. Unasema huyu mtu lazima akufe. Nasikia yeye mtu alikuja asubuhi akifungua duka yake, wakaora hata sijui walichomoka wapi, wakampiga risasi. Hiyo risasi jirani yake alikuwa amelipa 300,000 ipite na mtu. Mtu anaenda, kumbe hata ule mtu ndiye alikuwa baraka yako. Hata hiyo kidogo ulikuwa unauza ni kwa sababu yake. Wakati tu ule mtu aliondoka, watu wanafunguka macho, wanasema huyo mtu alikuwa na kazi kubwa, kwa hivyo sasa tukienda tuweke biashara pale itakuwa mzuri kwa sababu amekufa. Sasa wanakuja, wao ulikuwa unasukumana na mtu wa hapa Nairobi. Sasa anakuja mtu ambaye anaenda China, anakuja mtu ambaye anaenda Dubai. Siku nyingine hapa tulikuwa na testimony, dada yetu kwa ametoka Dubai. Hata kama sijui, unafikiri unaweza shindana na yeye kwa biashara? Wao wanunue vitu hapa Kirinyaga Road, mtu aende Dubai muuse bei the same, ni ngumu sana. Sasa mtu anakuja sasa anakufunika kabisa, wewe unaenda nyumbani. Kitu ya kwanza uliua ukapata laana, na sasa umeenda nyumbani. Kwa hivyo wapendwa, tujihadhari. Mipango ingine tunafanya ama mambo mengine tunafanya ni hatari sana. Kitu ingine na ndio ya mwisho, hasira. Mambo ya hasira tunayaona katika kitabu ya Genesis 4:5 to 12. Genesis 4:5 to 12. Tunaona story ya mtu alikuwa anaitwa Cain and Abel. Cain alipatwa na hasira. Kwa sababu gani? Ndugu yake alienda akamtolea dhabihu na ikakubalika. Najua wakati wa zamani mtu akienda kutoa dhabihu alikuwa anajua hapo kwa hapo kama imeenda ama kama haijaenda. Kulikuwanga na ishara Ya moshi. Ukiona moshi imeenda juu straight, unajua yako imeenda. Ukienda yako imeenda kombo, ujue sasa yako haiendi. I think ingekuwa mzuri hata saa hii tujaribu tuone kama kataenda straight ama taenda kombo. Sasa huyu jamaa akakasirika sana, kama vile ulikasirika na ukafanya hivyo ulifanya. Si unajua? Si unajua vile ulifanya wakati ulikasirika? Hata yeye alikasirika na akafanya uamuzi na akapanga na akasema, huyu ndugu yangu lazima akufe. Akikufa mimi sasa nitakuwa naenda natoa sacrifice bila wasiwasi, hakuna kushindana na mtu, yangu itakuwa inaenda shwa. Hakuwa anajua hiyo ndio mwanzo ya laana kuingia katika maisha yake. Alijaribu na akafaulu, na akakuja akadanganya ndugu yake, kuja tukacheze bwana kwa uwanja, hey, umetulia sana. Kumbe anajua ako na silaha na anajua wakifika kwa kiwanja atamuua, na akamuua. Na ujue kabla hata amuue, Mungu alikuwa amemuonya. Akamwambia Kaini, wacha nikuambie, nimeona dhambi inakuja ikiwa imenyemelea, ikiwa inajificha vicha ikupate, na usikubali hii dhambi ikushinde. Naye hakusikia. Sijui wewe wakati ulikasirika ulifanya nini? Wakati ulikasirika, labda ule alikuoa alikudanganya. Unajua kuna watu wakati mtu amepanga mambo ya kuoa, sana sana wale vijana wamefikia kuoa, mtu saa zingine kujipanga anasema aidha unaweza hata andika kwa karatasi, nataka bibi aina hii, wa aina hii, wa aina hii. Mimi nataka ambaye ana mtoto ama nataka ako na mtoto. Pia kuna watu wanasemanga wacha kwanza nione kama ako sawa, lakini sitaki kujaribu na mimi. Sasa aoe ako na mtoto kwa sababu yeye ako sawa. Sasa wakati unapanga, na sijui wakati we umejipanga sasa na umeamua sasa mimi nitaoa msichana ambaye ana mtoto, na msichana naye akajua siri yako, akajua wewe haupendangi mtu ako na mtoto, na yeye ako na kamtoto kako nyumbani. Kitu ya kwanza, ule mtoto anapelekangwa training. Kuanzia siku ya leo utakuwa unaniita auntie, auntie. Juu sasa hapa mama akiitwa mama, mambo itaharibika. Kanaanza kuambia utaniita mama, utaniita auntie, auntie. Kanachapwa mpaka mtoto analainika, anaanza kukuita auntie, auntie. Sasa wakati umepatana na kijana unasema mimi hiyo mambo hata sijui. Kuna mtu mmoja tukiwa wazee wa kanisa, unajua kanisa yenye nilikuwa zamani, vijana wakifanya harusi kulikuanga na komiti ilikuanga imechaguliwa. Sasa wao ndio walikuwa wanapangia mtu. Sasa siku ya kwanza mahali watalala kabla sasa mtu sasa ajue ni wapi ataenda honeymoon. Sasa nilibahatika kupangia mmoja. Na harusi ikaisha. Kati hiyo sikuwa na gari. Tukachukua gari ya mzee mmoja tukawapeleka kwa hoteli. Sasa juu lazima walipiwe na nini na nini, nikiangalia msichana pale, hata wazee wakaanza kumhurumia. Huyu mzee, huyu msichana anaonekana kabisa ajui wanaume ni wakina nani.
Kumbe ni mama. Amejificha. Ha? Wakati mambo ilikaa na tukakaa kama miaka 3 hivi, kesi ilirudi kwa mbondi. Mimi sikuwa nataka ati bibi ako na mtoto, huyu alinidanganya. Ikawa kesi ngumu sana. Pastor akamuuliza, na wewe si nilikuuliza kama kuna kitu kama hii unaweza kuwa na umefanya mambo kama hiyo, ukasema hapana kabisa. Akasema pasi, hata wewe unajua saa hii hakuna wanaume. Hiyo kama singeongea hiyo kidogo singepata. Sasa mimi nilifanya, sasa vile mtaona mnifanye. Sasa ilibidi kijana afanyiwe counseling. Lakini naye mama akaambiwa sasa kijana ndiye ataamua kama huyo mtoto akuje ama akae kwa shosho yake. Na ili waliendelea hivyo, na ikafika mahali wakapendana, na kijana akachukua mtoto. Akasema sasa kuliko mali iwe inatoroka. Sasa zingine mali inaweza kuwa inatoroka. Unaweza fikiria umepinga, ha? Na hakuna kitu unapinga, mali bado inafanya nini? Inatoroka, mali inaenda tu. Ha? Ha? Hata hapa kuna wazee mali wanapeleka. Ha? Wanapeleka tu, ha? Kwa sababu wewe ulikataa. Wewe ulikataa mtoto akuje. Unajua kuna watu, unajua wanaume, wacha nijitetee kidogo. Wanaume saa zingine wanakuanga na roho safi. Wanaume wanakuanga na nini? Na roho safi. Na juu sasa wako na roho safi, kuna mahali walienda wakaonyesha roho safi. Na sasa anajaribu kukuambia sasa wewe tafadhali, kuna kamtu kako nje, si nikarete kakae na hao wengine. Unasema ndio utaona moto. Oh, unijui. Eh? Hii nyumba nitachoma. Hii nyumba ai, au hujui, utajua, wao unijui mzuri. Wewe ukitaka kunijua kwanza usiulize mama, uliza soso. Alikuwa anajua vile nilikuwa naruka, vile nilikuwa mkali. Sasa mzee ikifika hapo anatulia. Sasa mzee atakuwa anaanza tu kupanga uongo kidogo. Gari imeharibika, hakuna gari imeharibika, pesa ilitumwa. Siku ya leo umepewa nafasi, na ndio sababu Mungu alisema leo usikie Injili. Kama unajua kuna vitendo ambayo umekuwa ukifanya matendo maovu, umepangia mtu, unamdanganya, unamwambia nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, na mwishowe wewe ndio unamthreaten, utamuua, laana itakupata. Tutafanyaje tuokoke sasa kwa hii laana? Hebu gusa mtu muulize tutafanyaje? Kisoma katika kitabu ya Luka 4:18. Na sasa hapo ni kumaliza na maliza. Luka 4:18 inasema Yesu ndiyo njia. Alipopatiwa kitabu ya agano asome katika kanisa, alisoma mambo yake. Na akasema, Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa sababu amenipaka mafuta nihubiri injili njema kwa wale ambayo wamefungwa awafungue. Siku ya leo wewe sijui ni nini imekufunga, sijui ni miaka ngapi umelia. Siku ya leo Yesu anasema ako na uwezo ya kukufungua. Sio Gitonga anafungua watu, sio mchungaji anafungua watu, Yesu ndiye anafungua watu. Ambia mtu Yesu ndiye anafungua watu. Na kwa hivyo siku ya leo tunapoenda kusimama na miguu yetu, Wacha iwe ombi la moyo wako. Labda ulikuwa unakaribia kuingia kwa laana, lakini siku ya leo neno imekuonya. Labda umekuwa ukidanganya mchungaji vile ulivyo mtakatifu, lakini sasa mahali huko umebakisha tu kidogo uingie kwa laana. Wapendwa, hii ni madhabahu. Wakati tulikuwa tunaanza, kuna kitu mliona tukifanya na mchungaji. Kuna maneno nilizungumza hapo nyuma kidogo, hata kama sijamuonyesha, yeye alikuwa amezungumza yake hapo mbele. Hii madhabahu mnaona imezungumziwa, na sana sana nyinyi wana praise, na munisikize mzuri. Hii madhabahu imezungumziwa. Wewe tu ni nyumba umekuta imejengwa. Na sababu kuu ya kumuonyesha ile picha ni mjue kabla nyumba ijengwe kuna maneno inazungumzangwa. Lakini kwa sababu hamukuwa mnajua, hamungeelewa. Lakini saa hii mnaelewa kuna mambo ilizungumzwa mahali hapa. Na kama hii madhabahu iliambiwa isikubali mwenye dhambi. Wewe wakati unafanya vituko yako, unafanya dhambi zako, unalala kwa usherati, unakuja hapa, unachukua mic, unaenda kwa vyombo, unapiga drum, ujue laana inakungojea. Umebakisha kidogo tu, na hii kidogo ilikuwa ya leo. Leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Wakati niliingia hapa leo nilishangaa ile maombi nilikuta hapa. Sijaona hiyo maombi aina hiyo. Watu kujirudia. Hatukuwa tumepanga na ule alikuwa anaongoza ibada. Hatukuwa tumeongea na ule ataongoza hapa, singejua ni nani ataongoza. Lakini ukisikia kitu Roho wa Mungu anasema, lazima ugeuke. Watu lazima waache mchezo na mambo ya Mungu. Itakugharimu nini kama wewe umelala kwa umaraya? Si ukae chini. Mnanisikiza? Kaa chini. Wacha watu waulize ni kwa nini oimbi. Ule atakuja karibu na wewe, mwambie ujue nimelala kwa umaraya. Mwambie nimelala kuiba. Ndio sababu nioni hapa. Na yeye atakusaidia na maombi. Wapendwa, hakuna haja tumwambie mko smart. Hakuna haja tumwambie mumeimba mzuri na hakuna mbinguni mnaenda. Lazima tuwe serious. Lazima tuamue. Acha wale mnakaa kwa mlango. Lazima mtu ajitakaze. Hii ni madhabahu. Labda ukai mbele, unakaa nyuma, unaona kama uko mbali sana. Labda uko kwa magari. As far as umeingia kwa compound, ni mzuri mtu ajitakaze. Hapa unaweza toka na laana ama na baraka. Mambo ni mawili, baraka ama laana kwa kanisa. Wale walio werevu wanatokanga na baraka. Wale walio wajinga wanatoka na laana. Na ndio sababu Mwethiopia akauliza, je, nitajuaje na sijafundishwa? Na wewe utaenda kusema hujafundishwa? Ndio sababu nimesema, wacha niseme madhabahu. Hata kama ni mimi mchungaji, ukiniambia nikuja nihubiri, kama najua njia zangu siko sawa, nitakwambia ukweli, nikwambie baba, sijisikii. Usinichimbe sana. Ukisikia sijisikii, ujue kuna mahali nimeenda kombo. Anza kuniombea. Kwa sababu gani? Hakuna haja nikuja nisimame hapa, bandara nipelekee watoto wangu baraka na wapelekea laana. Wacha tuheshimu hii madhabahu. Hii madhabahu maneno imezungumzwa, sadaka zimetolewa. Mimi sijui wakati wa siku hapo wakati kanisa ilikuwa inaanza. Lakini I'm very sure wakati waliongea mambo yale waliongea, kuna mahali walipeleka sadaka. Na sijui ni wapi walipeleka. Na ule walipelekea sijui alisema nini. Sasa wapendwa, ninawapenda sana. Tuko na kazi ya kwenda nje, lakini Kabla tuende nje, Yerusalemu iko aje? Yerusalemu iko namna gani? Mimi natarajia wakati tunatoka nje, tunatoka na wachungaji, tunatoka na praise, tunatoka na watu, watu wanaenda wanakombolewa kule nje. Tutatoka na nani? Tutaenda na wewe ukiwa msherati shwari? Si watu wataambukishwa hiyo roho ya usherati? Sasa hii mang'ang'ano, kama siku hiyo mchungaji kitaka kusema ukweli, tulikuwa hata na Baba Gede, kulikuwa na jua sana. Hebu angalieni vile nimechimba hiyo mchanga. Kwani unafikiri kuchimba hiyo mchanga ilikuwa rahisi? Na pastor anakuambia lazima uchimbe. Chimba kabisa. Nilipiga mpaka nikasikia huku uchungu. Alafu hiyo ndio unakuja kuchezea. Lazima tukubali kugeuka wapendwa. Hakuna haja nimpembeleze ati tutafika mbinguni kwa neema, lakini tukienda huko tutafuta wengine tuwakose. Hapa hatukai sana. Siku kidogo sana. Miaka 100 ni siku ngapi? Ni kidogo sana. Hata ukipewa 150, kwani 150 ni mingi? Lakini kuenda utaenda. Na je, ukienda utaenda wapi? Hebu jiulize ukisimama, simama ukijiuliza hivi. Tusimame. Simama ukijiuliza. Hata kama nitapata mali yote ya dunia hii na nikose uzima wa milele, itanifaidi nini? Na kwa sababu ningependa siku ya leo kabla mchungaji akuje, kama kuna mtu ako na hitaji na angependa kusaidiwa, mtumishi wa Mungu ako mahali hapa, nitakupatia nafasi hii. Hii space inatosha hii. Hata kama ni mtu mmoja, hata kama ni watu wawili, unasema mhubiri, hiyo nimesikia, kuna mahali nimesikia ningependa kurekebisha njia zangu, nimekupatia nafasi. Najua utaogopa, watu watakusungumusa, wacha watu wakusungumuse, lakini na wewe maisha yako iwe salama. Kama kuna mtu angependa kupatiana maisha yake kwa Yesu, hii ndio nafasi. Kama kuna mtu anasema ako na ugonjwa umemsumbua miaka mingi na angependa kupata uponyaji, huu ndio wakati. Kwa hivyo kama unajua uko na hitaji lolote, unapenda kutoa kwa Yesu, hii ni nafasi yako, ukuje na utaisaidiwa na Mungu atakuwa wa baraka.